Horizontv, the beacon for the nation.
Mila na tamaduni katika pande za bara Afrika na pengine maeneo kadhaa Uarabuni zimekuwa zikiangazia sana swala zima la ubikra, hasa kwa mtoto wa kike, ambapo siku kama ile inakuwa ni siku ya uoga kwake, na vile vile anahitajika kudhihirisha ubikra wake katika familia, mbali na kwamba kidini inakuwa ni tendo ambalo linafaa kuoneshwa kwao wawili tu, ni mke na mume. Lakini iweje siku kama za leo katika karne hii bado swala hili linakujadiliwa? Tunaangazia swala hili la udhihirishaji wa ubikra, ambapo ndio mada teule ndani ya kipindi chetu cha leo, Chungu cha Stara. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji, tunaangalia hili swala kwa upande wa kwamba tumehoji baadhi ya watu. Kabla niwaunganishe na wageni wangu ndani ya studio, tutapata baadhi ya maoni yao, alafu tutaweza kulijadili kwa kina. Usiende mbali, mie naitwa Rahma Swale, kipindi ni Chungu cha Stara.
Kwa ulimwengu wa sasa ni wachache wanaopatikana nao, na kuna wengi wanamaliza ubikira wao hata bila kwenda na wanaume.
It is very unfair kwa sababu watu wanaangalia about a lady. You see, if somebody, maybe a guy from my society, maybe he has HIV positive. They don't even know about that HIV positive. They go to a lady, wanamchunguza about ya mambo ya bikra. And there's so many things a guy should be looked on.
Naam, mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wakazi mbalimbali tuweza kuwahoji kuhusiana na swala zima la dhihirisho la ubikra. Naitwa Rahma Swale na karibu tena katika kipindi Chungu cha Stara, ikiwa ndio mwanzo wa awamu yetu ya kwanza. Na hii leo kuhusiana na mjadala huu dhihirisho la ubikra, na kwa ufahamu wa wengi ni siku ambayo ni siku teule kwa yule mama mzazi kwamba anajibeba juu juu kujua, je, mtoto wangu jinsi nilivyomfundisha ama jiweka sawa? Lakini kulijadili hili swala, mtazamaji, nipo nao ndani ya studio tayari Bi Amina Abdalla, karibu sana, ambapo vile vile anafuatiwa na Aisha Dafala, karibu sana mamangu, na tuko naye vile vile Kungwi Najma Msele, karibu sana. Na nimependa kwamba tumepata mtu kutoka nje ya nchi, kutoka Dar es Salaam, ambapo mambo kama haya mnayapigia upato, lakini vile vile tutaweza kuyajua baadaye kwa kina. Labda tukianza, Bi Aisha Dafala, ukisikia neno ubikra kwa ufahamu wako, pengine tangu ulipoinukia kuyakumba maelezo mpaka sasa, ni kipi kinachokujia akilini?
Asanteni sana. Mimi kwa upande wangu, mimi naona mambo ya ubikra ni siri kati ya mke na mume.
Naam, Bi Amina, kwa mtazamo wako, je, unapolisikia neno ubikra ama bikira, nini kinakuja akilini?
Mtoto msichana anapooleka katika dini yetu ya Kiislamu, sio dhihirisho ya kwamba inatoleka nje katika maneno haya nini ya ubikra, ambapo mnasema mnamletea mtu kwa kumchunga. Kwa kweli katika dini yetu ya Kiislamu haifai. Na hiyo ni kama siri ya mke na mume ndani ya nyumba.
Na kwako Bi Najma?
Kwangu pia maelezo yangu yanaenda kama ya wenzangu.
Naam.
Inatakiwa yule yule muoaji ndiye ajue. Watu wengine wakijua haina faida yoyote. Kwa sababu aliyeoa ni yule mume na atakayeishi na yule mke. Na faida ya ule ubikra ni faida kwa yule mume, kwa sababu anakuwa tayari yule mume amejifahamu kwamba yeye peke yake ndio mwanamume kwa yule mwari aliyemuoa.
Naam.
Kwa hiyo hakuna haja ya kila mtu aonyeshwe aibu ya yule mke aliyeolewa, kwa sababu aliyemuoa ni mmoja. Sasa kila mtu ajue, majirani, mashangazi, haisaidii kitu chochote. Na katika dini msichana ama mwanamke amewekwa kama kitu cha kufunikwa, cha kufichwa.
Ndio maana hata mavazi yetu sisi ni mavazi ya kufunika miili yetu. Sasa kama tunafunika miili yetu, iweje vilivyoko ndani mwetu vitolewe nje, kila mtu avione? Kwa hiyo inakuwa tayari ile thamani ya mwanamke wa Kiislamu haionekani vizuri pale katika picha ya watoto wetu wanaokua, ama kwa wale ambao ni maamuma wasiojua dini. Huo ndio muonekano wangu.
Asante sana. Nikirudi kwako Bi Amina, labda najua wewe ni mmojawapo kina mama ambao umepitia swala hili na pengine hata katika watoto wako ama ambao waliojaliwa kuolewa, na ukaona kwamba kuna ufahari katika swala hili, maanake ulipofanyiwa wewe pengine hukulielewa. Lakini je, tukiangazia sasa una binti, tuambie, ilikuwa kwako ni fahari kwa yale aliyompitikia, kuwa alidhihirishiwa ubikra wake? Na tunajua kuna jamii iko pale, labda kama ni mawifi, mashangazi wanataka kujua. Je, kwako wewe ilikuwa fahari kuwa imejibu sawa? Maanake hiyo ndo lugha inayotumika.
Mimi haikukuwa sawa upande wangu. Ilikuwa amefanyiwa kama vile tuseme tu walifanya lazima.
We mwenyewe hujataka. Na kwa nini hukuweza kusimama ukapinga?
Nilijaribu kupinga lakini walikataa mashangazi.
Walikataa. So walikuwa na nguvu kukushinda wewe mzazi.
Ikabidi nikakubali.
Ukiangalia swala kama hili Bi Aisha Dafala, labda hadhi ya mwanamke inaekwa hali gani iwapo hili ndo linafanyika? Sasa ukiangalia pia alishindwa nguvu Amina, na ambapo ni jambo ambalo ni kawaida, tunajua mashangazi huwa wakali kwa wifi yao ama kwa yule mtoto wao wa ndugu yao. Hadhi ya mwanamke tunaiweka wapi?
Lakini jambo lingine ningependa kusema, hata ukiangalia katika ile shahada ile inaitwa ni hati ya ndoa ya mwanamke ya ndoa, kuna pahali inaandikwa bikra ama si bikra.
Naam.
So tunataka tuiangalie katika mtazamo wa kidini.
Naam.
Dini inaruhusu kitu namna hiyo, kwa sababu already kama imeandikwa iko ni shahada iko, yule kadhi anayeunganisha yeye pia anajua, unaelewa?
Naam.
Kwa sababu kuna pahali imeandikwa virgin or not.
Not.
So mimi nikizungumza kwa upande wangu, lakini pia naona lazima tuzungumze na watu wengine, yani katika watu katika umma tuangalie ni nini tunaweza fanya kusudi katika jamii ndio tunaweza iondosha, lakini kuna ile karatasi, kile cheti.
Kile cheti cha ndoa. Lakini kulingana na mtazamo wa wanasheria, ambapo tukiangalia pia katika mahakama ya kadhi, wanasema kwamba haimaanishi kwamba virgin or not virgin ni kwamba inawekwa wazi alipatikana bikra au la. Kwa wao wanasema ile inamaanisha aidha ni chuo cha kwanza ama cha pili aliolewa, yani ashawahi kuolewa ama la. Lakini kwa sasa tunajiuliza kwa nini iwe virgin? Why the name virgin?
Kwa nini iwe hivyo? Wangeweka kama ni first marriage au second ama third, lakini wasiandike kwa sababu already hiyo imejieleza.
Ndiyo.
Hiyo word virgin inaeleza kama ni one, ni first, of which pia saa zingine mtu anaweza kuandika katika ile experience nimekujia, saa zingine utapata imeandikwa kweli ni virgin, ni virgin kweli, ama ameolewa msichana amepatikana ni virgin kweli, lakini it is artificial, it is not the natural.
Na tutajuaje?
Kwa
Tutajuaje sasa?
saa zingine yule kuna msichana ataolewa ni virgin, lakini eventually ata turn to be the actual thing whatever she was doing.
Yaani vituko vyake vya nyuma pazia.
Vituko vyake itabidi sasa aviregelee kwa sababu ni kitu amezoea. Yes.
Labda tukija kwako Bi Najma, wewe ni kungwi na hili swala la kumfunda mwari ama mwanamwali ni shughuli yako ambao unajiangazia ndani. Sasa tukiangazia hili swala la ubikra katika yale maandalizi unamfundisha yule binti kabla hajaingia katika ndoa, mambo ya unyumba, inakuwa hili swala la ubikra, je, mnalipigia upatu kwamba mwambia binti kwanza ni swali ambalo mtaliuliza ama mnampa mafunzo tu, hao mengine hamtaki kuyajua?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi tunachokifanya mambo kama hayo, anakuwa yeye Ya ubikira ni nyumbani kwao, kwa mama yake, yani kwa wazazi wake. Sisi tunaangalia yule ni mwari ameletwa, tunamfundisha yale ambayo anaenda kukutana nayo katika future yake ya kwenda kuolewa. Tunamfundisha awe ni mke wa aina gani, ataenda kuishi na watu wa aina gani, kwa sababu ataihama familia yao aende akaishi na familia mpya. Alikuwa amezoea kuishi na baba yake na mama yake, ama anaishi na maanti na anko, sasa anaenda kuishi na mume, mtu ambaye hajawahi kuishi naye tangu azaliwe. Anatakiwa akasome tabia zake namna gani na mengineyo mengi tu. Lakini kwenye mambo ya ubikira huwa hatubezi kwa sababu sio kipengele chetu.
Sio kipengele chetu.
Kwa sababu pale ameletwa saa nyingine mwanamke kama huyu. Pia sisi tunamfundisha. Haya, huyu hapa anaweza kuwa bikira na shazaa. Kuna wale ambao wanajiwahi wakishaona watoto wao wamefika kwenye kuvunja ungo, wanatafuta mtu anaitwa somo.
Naam. Somo.
Sasa mimi pia naweza kuwa somo. Nikamkalisha yule msichana, nikamwambia sasa hivi umeshakuwa mwanamke ambaye unatakiwa kuishi hivi hivi hivi. Usichekecheke na watu barabarani, kuzungumza yako pia iwe hivi, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa mwalimu wako shuleni wewe unazungumza hivi, mavazi yako yawe haya. Tunafanya.
Sasa ina maana huyu somo na vile hali ilivyo sasa hivi, sijui kwa upande wa nchini Tanzania, lakini iwapo mnatembeleana na wenyeji wa hapa hapa Kenya, pengine marafiki zako, wadhani haya maswala ya kuwa mtoto anafundishwa jinsi ya kujikuza, jinsi ya kujihifadhi kupitia kwa somo kwanza kabla aelekee kuja kupokea posa na kupewa masomo mengine ya unyumba, hapa yapo kama yanavyokuwa jijini Dar es Salaam?
Hapa asilimia ni kidogo sana. Sio kama kule. Na hata naweza kukwambia kule Tanzania kuna watu pia hawapeleki watoto wao kwa sababu wao wanajua wenyewe namna ya kuwalea watoto wao. Na wakashika vizuri tu, wakawa kama wameelekezwa, wamepelekwa kwa somo. Kuna wengine wasichana, baadhi ya wasichana wanajifundisha kutoka kwa jamii walionayo, kwa sababu unajua mazingira ya watoto pia yanalingana na jamii alikolelewa.
Kweli.
Kuna jamii nyingine sio nzuri na kuna jamii nyingine ukibahatika ni nzuri. Kwa sababu unaweza kumlea mtoto wako ndani ya nyumba vizuri, wewe mwenyewe ukamfundisha kila kitu, lakini akienda kwa jirani anaambiwa mambo mengine, au rafiki yake ambaye anafuatana naye shuleni akamwelekeza mambo mengine. Kwa hiyo yule mtoto anaharibika.
Tukielekea kwenye unyanyapaa wa stigmatization, tumepata baadhi ya visa kwamba siku hizi kuna bikra ghushi, fake, kutokana na kuogopa kwa mabinti na pengine mwenendo wake alipokuwa bado ni msichana, hajaoleka, amekuwa hajatulia, ndo neno linalotumika, na pengine kutokana na uoga sasa ashakuja kutakwa kindoa, hajui sasa ataelekea vipi, anaona aibu na atamwaibisha mzazi wake. Kuna na hizi bikra bandia sasa hivi zimetokana na nini, na pengine zimekuja kwa njia gani, na zina athari gani kwa mabinti zetu?
Ningependa kusema katika hizo ubikra ghushi imekuwa ni mwenendo saa zingine yule msichana ako nayo, or pia katika hawa masomo makungu wanapewa, wengine huwa ni wale wanawake kwa wanawake, so unakuta msichana amezoea hayo maisha ameyazoea. So akija akiolewa, so ile maisha alizoea si ndio hiyo atataka, so inakuwa ni ngumu kucope na yule mume amemuoa. Naam.
Tukiangalia pia kuna wengine wakaweza kueleza kwamba kwa nini iwe ubikra kwa mtoto wa kike peke yake. Je, hawa vijana wetu? Lakini kabla hatujenda mbali, tutaweza kulijadili hili baada ya kitambulisho kifupi. Mtazamaji, usiende mbali, muda utakaokuwa si mrefu tutaweza kurudi tulijadili swala hili kuhusiana na dhihirisho la ubikra.
Horizontv, the beacon for the nation.
Karibu tena mtazamaji, ungali ndani ya kipindi Chungu cha Stara ukiwa nami Rahma Swaleh, ikiwa ndo tunaingia katika awamu yetu ya pili. Kabla tuende kwenye pumziko fupi, tulikuwa tunaendelea na swala zima la dhihirisho la ubikra ambao ndio mada teule ndani ya kipindi chetu cha leo. Lakini vile vile tukaangalia kwamba kuna mbinu zimeinukia na naarifiwa pengine ni sasa tu tumeyajua, lakini haya mambo yapo tangu zamani. Sasa hivi kumejaa ujanja, mabinti wanajua siku ya harusi ni lazima wapitie ile checklist. Sasa wanafanya mbinu za ujanja kwamba kuna ubikra feki kama tunavyoambiwa, wanatumia mbinu wengine za kushonwa, wengine wanafanya vituko vya kinyume cha maumbile ilhali waweze kuwa watakuwa ni wenye kuonekana wako sawa siku yao ya harusi. Labda tukizungumzia hili swala la ubikra feki, wadhani ni mojawapo ya athari ni kwamba wamekuwa wakiogopa na hawataki kuvunja hadhi ya wazazi wao pengine mbele yao siku ya harusi.
Hayo mambo yako, wasichana wakitaka kuolewa, mtu akijua alikuwa akifanya hayo mambo anaenda kushonwa. Kuna pia vijijiwe mtu huwa yuwatumia yuwaeka hapo ndani. Kuna madawa, dawa za kumeza tembe. So hayo mambo yanatokea kwa sababu hawa wasichana wanaogopea wazazi wao. Wengine wanapata mume, labda mume amempatia hiyo condition, nataka uwe bikra, na maybe kuna kitu fulani ameahidiwa, kama ni dhahabu, kama ni furniture, kama ni nini. So inabidi aende afanye mambo hayo kusudi apatikane yako hivyo, kusudi afaidike. Naam.
Na tukiangalia labda Najma, unapokuwa unawapa mafundisho ya ukungwi mabinti wanaoelekea kuolewa, tunaambua pia ujanja mwingine unaotumiwa ni kwamba mabinti kama hawa katika kuhifadhi ile siku wanakwenda kinyume cha maumbile, na tunaona kuna wengine hawana ufahamu wa ilmu hii kwamba kidini ni haramu, haifai. Je, mnatoa mafunzo kama haya katika hawa wari mnaowafunda kuhusiana na kwamba kinyume cha maumbile kuendeana vile ama mtu kumwendea vile mumewe ama mumewe kumwendea yeye sio sawa?
Mabinti sisi tunapowafundisha kwenye masuala ya kuingia kwenye ndoa, huwa tunawaelezea hayo ya kwenda kinyume na maumbile, kwa sababu sisi ni wafundishaji, lakini pia tunaijua dini na pia tunafuata msimamo wa dini vile dini ilivyosimama, kwamba dini haitaki hivi, haitaki vile.
Naam.
Kwa hiyo wasichana tunaowafundisha sisi wanaelewa kitu ambacho tunawafundisha. Labda mtu afanye tu peke yake, kwa sababu kila mtu ana ibilisi wake, ama kila mtu ana vile kichwa chake kinavyomuelekeza, lakini tunawafundisha. Na nafikiri sisi watu wazima ndio tunaoharibu hawa mabinti, kwa sababu binti kama binti ana miaka 17 labda 18, ama tuchukulie tu 20, 21, yeye anajulia wapi bikira gushi? Hana mahali popote anapojulia. Kwa hiyo sisi watu wazima ambao ni mama zao ndio tunafaa tuwe walimu. Wewe unashindwa kumlea mtoto vizuri katika maadili mazuri, alafu unampromise kwamba ukikutwa huko hivi nitakupa kitu fulani. Kwa nini hichi kitu fulani usimpatie kwa kumfundisha awe msichana bora? Ninachotaka kukufafanulia hapa ni kwamba sisi tunawafundisha, lakini pamoja na kuwafundisha bado misingi ya mtoto wa kike inarudi kwa mzazi wake. Kwa sababu sisi tuseme saa nyingine ni biashara tu. Umeelewa? Mimi ukimleta kwangu msichana sitakataa, hata kama ameoza kiasi gani nitamfundisha. Lakini hata kama ameoza ukamfundisha na akaenda kuwekewa hiyo bikira gushi, lawama bado zinarudi kwa nani? Yale ya kwangu mimi nitayafanya kama mimi, na yale ya mzazi bado yametepetea. Hana kitu chochote ambacho kizuri kimetoka kwa mzazi wake, bado ni yale yaliyotoka kwa kungwi peke yake.
Lakini pia tusilaumu mzazi sana, kwa sababu pia sasa hivi kuna utandawazi.
Tukiangalia masala ya intaneti, watoto wanajielimisha wao wenyewe. Kuna video ama kanda za video ambazo zinakuwa zinasambazwa, watu wanaona mambo yanavyofanyika. Sijui kwa mtazamo wako Amina, hili swala je, walionaje wewe? Ushawahi kusikia habari kama hizi kuhusiana na ubikra ghushi ama ubikra feki? Na pengine kama umesikia, uliweza kutoa tahadhari kidogo kwa binti yako ama watoto wako ulionao nyumbani?
Ndiyo, nishawahi kutoa tahadhari, nikawaeleza kwa sababu ishatendeka mara moja, nikajionea ya kwamba msichana mmoja alioleka, kisha somo yake akaja akatuambia ya kwamba msichana kumbe alikuwa na period. Sasa ndio baadaye ndoa ikakatalika.
Alikuwa katika hedhi.
Nilidhihirisha hata mimi mwenyewe kweli, tulienda tukaona, basi hapo hapo ndio ndoa ikakatalika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa kwenye hedhi. Kwa nini sasa?
Si alikuwa akitaka kuwa haoleke ili aonekane bikira.
So alingoja, yani aliweka tarehe ambayo alijua wazi atakuwa katika ada yake ya mwezi ili amdanganye yule mume. Na kwani wanaume siku hizi hawaelewi haya mambo?
Ndio hivyo sasa.
Sasa ukiangalia pia swala la ubikra upande wa vijana, kuna wengine pia wameteta, wanasema kwa nini iwe mtoto wa kike peke yake? Kwa nini mtoto wa kiume asiwe bikra? Ambapo tunajua uwazi wa uhakika dini yetu inasema lazima mtoto wa kiume na kike ajihifadhi hadi siku ya ndoa. Tuseme nini kuhusiana na swali? Au tutamjuaje mtoto wa kiume kama kweli ni bikra? Kuna alama zozote? Ha? Kuna alama zozote Bidafala?
Hakuna.
Hakuna.
Sasa tutajuaje?
Hakuna.
Maanake sasa hivi tunafaa pia tumfunze, inakuwa sana elimu ya kumweka mtoto kinyumbani sana, anaangazwa mtoto wa kike.
So
Hawa watoto wa kiume je? Nikupe mfano. Sasa hivi kuna kijana pengine anazurura na watoto wa watu, mabinti za watu, lakini siku itakapofika anataka kuoa atakuwa na masharti, nataka mke bikra.
takabikra.
Huyo naye tumfanye nini?
Katika swala kama hilo utakuta huyo kijana akija akioa msichana bikra, ile ndoa hatoridhika na ile ndoa kwa sababu ya yale alikuwa akiyafanya kwa huyu bibi hayafanyi. So unakuta kuna kutoelewana kwa sababu yale kuna mambo mapya ako nayo huyu msichana hayajui, na huyu msichana hayuko comfortable kuyafanya. So unakuta kuna mkorogano hapo. Naam.
Je, kwako Bi Najma, hili swala walionaje? Watoto wa kiume tutawajuaje ama tuwafunde namna gani? Kutakuwa ama tayari ipo haja ya watoto wa kiume nao pia kuelimishwa kuhusiana na masala ya unyumba, jinsi ya kujihifadhi, wasiwe ni wenye kuchezea watoto wa watu, kisha yeye awe mwenye kutaka kizuri kipi ambacho hakijaguswa.
Sio rahisi. Hata kama ikiwa wewe ndio mzazi umemzaa na umemlea, anakopita huwezi kujua. Sawa, tunawaangalia watoto wetu, tunawahusia maadili mazuri, lakini unajua kwa mtoto wa kiume si rahisi.
Naam.
Hata huyu wa kike pia si rahisi. Kusema tu kinachomfanya ajulikane ni kwa sababu ya lile jambo kwamba Mwenyezi Mungu alilotuumbia sisi, lazima tuwe hii, tuonekane kitu fulani ndio tujulikane kwamba ni bikra ama sio bikra. Lakini unaona maumbile ya mwanamme hayaonyeshi kwamba ana ubikra ama hana. Kwa hiyo hapo kidogo ni pagumu kuweza kupafahamu, ila kimaadili ya kidini tunaambiwa watoto wetu wote tuwahusie maneno ya kuishi vizuri, wajitunze, na baadhi ya wazazi wanafanya. Ingawaje mtoto wa kiume, hata baadhi ya mashule nimeona walimu wakilalamika kwamba mtoto wa kiume wazazi hawawi karibu naye kimafunzo.
Naam, naam.
Mpaka walimu inabidi watenge siku maalum ya kusema wazazi wa kiume wakae na vijana wao ili wawe marafiki, ili wawajue watoto wao. Watoto wa kiume wameachwa tu. Tangu lilipojulikana kwamba mtoto wa kike ni mdhaifu, ni mtu wa kuchungwa, ni mtu wa kufanywa hivi, basi watu wote macho yao yameelekea kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kiume aliwachwa.
Kweli.
Hakuna mtu yote anayehangaika naye. Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyozungumza hapa ni wazazi wachache sana ambao wanaangalia watoto wao wa kiume. Anaangaliwa tu kama ameshakula, ameingia kulala, tena saa nyingine anarudi hata saa 8 za usiku angalii, aulizwi.
Haulizwi.
Lakini wa kike akichelewa kutakuwa na maswali mengi pale. Umeona?
Sasa huyu amerudi saa 8 za usiku, unamjua ni bikra ama si bikra? Wamjua kupitia nini? Kitu gani kitakachokufanya wewe umjue?
Wala mzazi anakuwa haliangalii hilo kwa wasiwasi mkubwa, kwa sababu si kwamba ni daraja yake yeye kuwa awe ni mwenye kuitukuza. Sasa vile vile tuangalie pia hili swala. Kuna baadhi ya wazazi ambao tuliwahi kuwahoji wakasema kwamba ninapomwekea mwanangu shiti leupe ile siku ya haki ya harusi ama baada ya nikaha, inakuwa ni kana kwamba kwangu mimi yule mzazi sasa yajitetea ni usalama wangu, manake huenda ikatokea migogoro kati ya yule mwanangu na mumewe, akaja akatoa maneno ya matusi kwamba sikumpata bikra. Sasa sema yeye kwake yule mzazi analichukulia lile jambo ni lake, huu ni ushuhuda wangu. Mshawahi kusikia visa kama hivi?
Iko inatokea, lakini
As a source of security in that matter.
yes, yes, lakini hilo sifikirii kama ni security in a way, kwa sababu saa zingine utampata msichana ni bikra na katika ndoa asikae vizuri, sawa. So it's either way ina happen, yeah. So inaweza kuwa security, inaweza kuwa sio security. Naam.
Tukiangalia pia kwa upande wa viongozi wetu wa dini, pengine hawajaliweka wazi hili swala kuonesha kwamba hii mila imekulia kiasi ya kwamba imeonekana kama ni jambo ambalo ni lazima ndani ya dini. Maanake ukiangalia wengine imekuonekana ni lazima haya yapitike, yasipopitika sijui tena harusi hii tuielewe vipi. Bi Najma, viongozi wa dini kwa upande mmoja, je, wamesaidia katika kuliepusha hili ama kunyamazia kwao ndo kumedororesha hali hii?
Mimi kwa upande wangu nafikiria viongozi wa dini wamenyamaza sana kuhusu hili, kwa sababu wao wakishafungisha ile ndoa wanahesabu kwamba washamaliza ile pati yao. Kwa hiyo wameacha pati ya watu wa familia washerehekee. Sasa katika kusherehekea ndio yanatokea hayo mambo ya bikra, mambo ya nini ni huko. Na hata ukiwauliza mashehe wenyewe wanakuambia hayo hayawahusu.
Hayawahusu.
Hivyo tu ndo wanavyojibu. Lakini wanapojibu kwamba hayawahusu, kesho unakuta ni mtoto wake yeye mwenyewe shehe ameolewa na lile jambo lafanyika na analiona
Na wala hasemei lolote wala hakemei.
na wala hasemi. Wala hasemi kitu chochote wala hakemei. Kwa sababu gani? Mimi nafikiri pia hao mashehe ni kwamba jambo lenyewe wamelikuta tangu vizazi.
Ni jambo la mila na itikadi kuelekea katika mfumo huo.
Linaendelea. Sasa kama zamani wazazi wetu walikuwa na aibu wanalifanya chini chini, lakini kuna mahali palifika watu wakawa wanalifanya dhahiri. Nafikiri ni baada labda ya watu wengine kubishia kwamba si kweli huyu msichana hakuwa hivi, ndio maana wakaona walifanye kwa ukubwa zaidi ili jamii nzima ielewe. Sidhani kama enzi za zamani hizo lilikuwa linakuwa kubwa kama ilivyo sasa. Nafikiri ni baada labda ya baadhi ya watu kubishia kwamba si kweli yule msichana mbona tulikuwa tunamuona hivi, Ndio maana limekuwa na sherehe zingine hilo jambo.
Tuangalie pia hili swala iwapo tutalijadili. Najua wanawake tunakuwa na mikusanyiko mingi, mbali na viongozi wa dini. Je, hawa maustadha ama pengine Amina, ukitueleza hizi darsa ambazo zinatokea ndani ya mitaa, ushawahi hata siku moja kusikia swala kama hili likiwekwa wazi, ama hizi kuona haya aibu tulionayo hatuwezi kuweka wazi haya na tukayakana? Lakini kabla tulijadili hilo, tutapata pumziko fupi. Mtazamaji, usiende mbali, kipindi ni Chungu cha Stara. Tutarudi tena baada ya muda usiokuwa mrefu.
Horizontv, the beacon for the nation.
Karibu tena mtazamaji, kipindi ni Chungu cha Stara, ikiwa mada yetu ya leo ndani ya kipindi hiki ni udhihirisho wa ubikra.
Na vile vile kama tulivyopata utangulizi wa mambo hali ilivyo na kuelezwa tukiwa na wageni yetu Bi Aisha, Bi Amina pamoja na Kungwi Najma, tumejua bayana kwamba mambo haya lazima yaangaziwe kwa upande wa dini, na vile vile isiwe ni swala ambalo mtoto wa kike peke yake ndio analengwa kuweka usawa ama kujulikana kuhifadhika kwake ndani ya jamii. Na kama tunavyojua vile vile dini imeweka wazi swala kama hili haliungwi mkono, na sijui kwa nini inakuwa sasa hivi ndani ya jamii yetu mila zimekuwa zimeshinda msimamo wa kidini. Tumepotea kwa upande gani? Tukirudi katika lile swala letu la darsa, pengine mbali na viongozi kuhamasisha kupitia hutuba misikitini ama kwenye makongamano, tuangalie Bi Amina, madarsa, na tunajua hili ndo letu wanawake, darsa ndani ya mitaa. Wadhani swala kama hili lishawahi hata katika vikao ulivyokuwa umehudhuria kuzungumziwa, ama madarasa yetu ya wanawake yanakuwa kuhusu nini iwapo jambo la msingi kama hili haliweki wazi na kuonesha kwamba ni haramu haya tunaofanya kupitia mila na tamaduni hizi darsa tunazokwenda? Je, umeziona za manufaa na masuala kama haya yameweza kujadiliwa?
Ndiyo, nishai kuona
Naam.
karibu mara kadhaa yakiongelewa.
Yanaongelewa na pengine mtazamo wa wale waliohudhuria, ikiwa wewe mmoja wao, umelionaje hili swala? Ni kwamba watu wanasikiza ama ni katika hali kwamba tupate tuyapokee alafu tuache pale pale?
Ndiyo, watu wanayasikiza, pia mengine wanayazingatia.
Lakini mila inakuwa na nguvu zaidi. Harusi mtaa pili, yale yale yanarudiwa. Kweli si kweli?
Kweli.
Haya, tukija kwako Bidafala, tuangalie pengine ule usawa wa haki kwa watoto wetu. Pengine tuliangazie vipi ama tutamshauri vipi mzazi? Maanake tumeangalia mtoto wa kike ndio ulioangaziwa sana. Mtoto wa kike fanya hivi, usifanye vile, lakini ule uhuru umepewa mtoto wa kiume. Tunataka usawa kwa sababu tunajua dini yetu imeweka usawa na mwanamke amepewa hadhi yake. Kwa nini leo apiganie haki yake awe ni mwenye kuikataa ama hili zoezi ambalo lipo ndani ya jamii kuhusiana na yeye kudhihirishiwa ubikra wake? Utamshauri vipi?
Ushauri wangu ni kuwa nahimiza sana watu wajaribu, kwanza wanawake wajaribu wafahamu dini yasema nini.
Naam.
Na mtu angesoma dini, hata na siku hizi kwenye hizo internet, besides kuangalia haya mambo mengine, pia kuna maswali waweza kuuliza na ukapata majibu kwa urahisi. So hata haya madarasa yakifanywa, inakuwa watu watazungumza hapa, haya maneno yataachwa hapa hapa, kwa sababu kama mimi Bin Najma alifanya harusi yake hivi na mimi nataka kufanya yangu zaidi ya vile alivyofanya, ni kama mashindano.
Naam. Tunashindana.
So kuna hiyo ya push and pull, huyu amefanya hivi na mimi nitafanya hivi, yule mtoto wake alipendeza, wangu mimi nataka apendeze zaidi. So unakuta kuna mashindano. So dini kidogo watu wameiweka kando, masuala ya dini wameweka kando. Naam.
Tukiangalia upande wa watoto, ulezi wa watoto wetu, umeeleza hapo awali Bi Najma kwamba lazima tuwalee watoto wetu sawa. Kama ni mtoto wa kiume apewe malezi ambayo yanastahiki kulingana na dini. Sasa huu wazi na watoto wetu, ujue kwamba mitandao ipo na wengi wao wanasoma kupitia hapo. Weweza kushangaa anayoyajua yeye sio uliyojua wewe wakati ulipokuwa umri ule. Tunaweza kumshauri vipi ama huu wazi tuufanye vipi kwa watoto wetu wa jinsia ya kike na ya kiume?
Hatuwezi kuuzuia kwa sababu sio saa zote mtoto unakuwa naye.
Kabisa, naam.
Saa nyingine anakuwa na wenzake, saa nyingine anakuwa wewe uko kwenye kazi zako, yuko nyumbani peke yake. Kitu kimoja cha kufanya ni kile kile nilichokisema mara ya kwanza kwamba tuwe karibu na watoto wetu. Ule muda tutakaokuwa tumeupata, tumejaliwa kuwafundisha, tuwafundishe. Aangalie hayo mambo ya utandawazi ulioingia duniani sasa hivi, na angalie yale ambayo unamuelekeza wewe. Zaidi zaidi uvutie upande wako kwamba wewe ndio mzazi wake na ndio una uchungu naye, na yale unaomwambia ni maneno ambayo yatamsaidia kesho. Unamfundisha na unamwelimisha Kutokana na mafunzo ambayo wewe mwenyewe unaona ni sahihi kumpa mtoto wako.
Mhm. Naam. Naam.
Unakaa naye kama rafiki, usikaa naye kama tu mtoto.
Mhm.
Unakaa naye kama mtoto na kama rafiki, pande zote mbili.
Mhm.
Unaongea naye kiurafiki tu. Nafikiri huwezi kufanya hiyo kazi mtoto tangu akiwa labda mwaka mmoja mpaka miaka 20 awe hakuelewi. Na tukiona pia hivyo, mara nyingi kama mimi binafsi nikiona mtoto wangu anaenda njia ambazo sizo, na kila ninapojaribu kumvuta upande huu wangu haji, pia tunasimama kwa Allah.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ndio alionipa huyu mtoto, sio mimi.
Kabisa.
Nimejikuta tu nimempata huyu mtoto, lakini huyu mtoto Mwenyezi Mungu ndio alionipa.
Mhm.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie mwanangu awe vile. Tuwe tunawaombea watoto wetu kila kukicha, kwa sababu nafikiri ndio kitu pekee ambacho hata tukifa kesho tunakuwa tumewaachia yale maneno yetu
Mhm. Naam. Mhm.
pamoja na masomo tunayowapatia, basi ndio mwendelezo wa kizazi kijacho.
Kabisa.
Kwa sababu hata ukimsomesha akienda kusoma hata university ya wapi, kama hana maadili mazuri kutoka nyumbani kwao, huyu mtoto atapotea tu.
Mhm. Kabisa. Na nadhani naam.
Kwa sababu shetani huyu hapa anamwangalia.
Mhm.
Kuna binadamu ambaye si mzuri, huyu hapa anamwangalia. Malimwengu ya utandawazi hayo ya kwenye masimu na kompyuta yanamwangalia mtoto huyu huyu mmoja.
Mhm.
Kwa hiyo unajaribu kadri ya uwezo wako ule ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, unamuombea mwanao katika dua zako, na pia unaweka mikakati namna ya kumuelimisha yule mtoto wako kila siku anazokuwa.
Mhm.
Kama na miaka 10 unampa mafundisho ya miaka 10.
Mhm.
Kama na miaka 14 utampa mafundisho ya mtoto wa miaka 14. Akifikisha miaka 20 anakuwa na mafundisho ya miaka 20. Lakini all is all, yule mtoto anajua kila siku mamangu ananihusia hiki na hiki.
Mhm.
Kwa upande wangu mimi kama mama, mi huwaga sina umri wa kumwelimisha mtoto wangu.
Naam. Mhm.
Hata akiwa na miaka 3 mimi huwa namuelimisha mtoto wangu, kwa sababu nina imani kwamba ile miaka 3 mtoto alionayo ndio umri ambao mimi niko hai, sijajua kama Mwenyezi Mungu atanipatia uhai mwingine.
Kweli kabisa na udongo.
Kwa hiyo hata nikiondoka akiwa na miaka 3, labda anaweza akakumbuka hata kama ni kidogo kwamba kuna kitu mama alikuwa ananiambia hiki.
Mhm. Mhm. Na vile vile udongo upatilize ungali maji. Na asante sana Bi Najma, asante sana Bi Aisha pamoja na Bi Amina. Na nadhani kwa masala haya tulioangazia siku ya leo, dhihirisho la ubikra, tutaweza kupata ufafanuzi baadaye kwake Sheikh aliweke wazi hili na pengine awaeleze ama aelimishe kuhusiana na swala zima hili la ubikra na vipi dini inatoa fatwa kuhusiana na swala hili na hizi mila tutaweza kuzikandamiza vipi ili lisiendelee ndani ya jamii. Mtazamaji, hali ndo kama hiyo, mjadala ndo umekuwa namna hiyo, na nataraji kwako wewe hutobanduka, bali baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kuungana naye Sheikh atueleze kuhusiana na swala hili na vile vile kujua kwa upande wa dini ni yapi tunafaa kuyafahamu na vile vile kuyaondosha ambayo yenye kuleta madhara ndani ya jamii zetu. Naitwa Rahma Swale, kipindi ni Chungu cha Stara.
Mtoto wa kike akiishi katika society ambayo yajali mambo ya bikra, yatakiwa afundishwe namna ya kuihifadhi. Yako mambo mengi yanaondoa bikra yasiokuwa kuingiliwa, si kidogo, ni mambo chungu zima, lakini yana tofauti bikra ya kuondoka yenyewe kwa mazingira fulani na bikra ya kuingiliwa kwa force or whatever. Now, wanawake waliamua kwamba hili jambo lifanywe la kutangaza. Mambo yalikuwa makubwa zaidi ya hivyo unavyoona Rahma. Kulikuwa na ngoma maalum wakati binti ameingia nyumbani amepatikana bikra, kulikuwa kunapigwa ngoma maalum ya kujua huyo amefaulu. Hili liliwekwa kwa misingi ya kuwatia hofu wengine. Mwenzio akinyolewa chako tia maji. Sasa je, kesho nikiolewa mimi, ikiwa ngoma hii haikupigwa, mji una habari gani kuhusu mimi? Baadhi ya waume wamewahi kuoma harusi kubwa, harusi zilokuwa na mahari ya nino, akiingia amempata mke wake si bikira, akitoka alitoka. Si kesi moja.
Si kesi moja. Kwa sababu hii watu wazima waliweza kuweka mikakati ya kulifanya lile jambo litie wasiwasi wasichana wetu. Haikuwa roho mbaya, ingawa yamezidi unga sasa hivi. Hila nyingine zilizofanywa ni kukitembeza kitambara au bedsheet ya alipoingiliwa mtoto wa kike. Hapa ndio wazazi walitafuta, waliwapa njia wasichana la kufanya wao wenyewe. Hili walilifanya kwa sababu ni kinyume na Uislamu. Mambo ya kuingiliana mke na mume hayafai kutoka mitaani. Uislamu haukumwacha mtoto wa kiume kujiendea atakavyo. Mtume amewaambia wazazi, kuweni karibu na watoto wenu, kuweni karibu na vijana wenu, muweze kuwajua hali zao. Tuelewana vizuri. Katika wakati tuliopita, wajomba wakitake part katika mambo haya, amis, uncles wakitake part, majirani wazuri tunaosikizana nao. Mtoto hasharati alikuwa akionekana mapema kwa alama mbalimbali, kwa alama mbalimbali. Mama mmoja amemjua mtoto wake ni hasharati kwa sababu katika wakati wa kuja kuanza kubaleghe alikuwa hazipati nguo zake za ndani na uchafu wa manii yanamtoka ndotoni. Wayapeleka wapi haya? Tuelewana vizuri? Discussion zilikuwa zikikaa, wajomba wakali, wajomba smart, nini kinaendelea? Akakanywa, akaacha, na watu walikuwa wakiangalia katika mtaa, ni mwanamke gani anayewafadhili watoto wetu wazuri? Kwa sababu mara nyingine ni wale mashuga mami wale mashangingi wale walioko mitaani wanawavuta. Kama tulivyoweka mambo ya medical checkups katika kuoana siku hizi, mume yuenda medical, hatupokei posa au tushaipokea posa, lakini ndio tuje tu confirm kwamba tumekubaliana mpaka tupate certificate za kila mmoja wao. Tupate certificate ya ubikira wa mtu, shida iko wapi? Wende wapelekwe, badala wewe kuja kuadhirika utumie vitupa vya wino, utumie vidude vya damu. Mpeleke mtoto wako, kuwa mwanamke mwadilifu. Mwanangu nimekukanya, mwanangu nimehivi. Waliotaka, walioleta posa wamesema masharti yao ni bikira, usinifiche mwanangu. Wasemaje? Ikiwa amekwambia kweli, umeiona inaghushi huyu, ampanga kufanya ule mpango wa kulifanya bedsheet kuwa nyekundu, mchukue mpeleke kwa madaktari wahusikao na mambo haya, watupe certificate kwamba mtoto wetu ni kadha au si kadha, badala ya kuja kuadhirika, badala ya kuja usiku tena mtoto aachwe, badala ya kuja sasa katika, afadhali aachwe, mimi nakwambia, kuliko kuja kuishi maisha ya kuwa yeye ajulikana kwa nini. Wewe tulikupata wapi? Ulikuwaje wewe? Mimi najuaje? Mimi najuaje wale kuharibu unaye hunaye? Mimi nitamjua nani? You know, mtoto wa kike amepatikana si bikira, shekhe, there are so many questions. Yategemea mume atasema, mume hatasema, sisters watasema, brothers watasema, lakini the questions are there. Huyu haswa, huyu alimuharibu bado yuko au hayuko? Ni mambo ambayo kwa takiwa, hii ni ndoa Rahma. Tukiingia tungie kwa ukweli, matatizo yaliyotupata yatupate kwa. Kuna mtu atatokezea yaliyotokea bahati mbaya, hata kama si bikira nimemsamehe, mimi namtaka na alivyo. Ushaelewa? Yanatokea. Inategemea mtoto mwenyewe ni kiasi gani cha alivyojiweka. Kwa hivi yataka mambo haya yachukuliwe serious, si mambo ya kuzungusha vitambara. Haya mambo ya kuzungusha vitambara ndiyo yaliyoleta ghushi, ndiyo yaliyoleta kutafutwa bikira za bandia zika. Manake kitambara chenu ni bora tu kiwe chekundu, sio hivyo? Tutakifanya chekundu kwa wakati ufaao.
Shukran Sheikh kwa maelezo. Bila shaka mtazamaji umeweza kupokea ilmu kutokana na hayo ambayo ameweza kuelezwa kuhusiana na dhihirisho la ubikra, na kama inavyofahamika ni la, haiwezekani wala haisibu, kwa sababu hiyo ni siri ya wawili, mke na mume, jamii haihusiki. Naitwa Rahma Swaleh, Kipindi kikiwa Chungu cha Stara. Tukutane wakati mwingine na kutakia kila la kheri.
Horizontv, the beacon for the nation.